Kamwenu nogage bela. Pepa mwani panosile pangwe nongwa. Pangwe nongwa pepa mwani.
Walikuwa wanasema watu weusi na hii jezi hawapendezi, lakini wewe mbona umependeza?
Na ukimwona mtu amevaa jezi ya Yanga hajapendeza, huyo tangia alivyozaliwa ni mbaya. Tena kwanza jezi ya Yanga hata kama umezaliwa mbaya, ukivaa tu unang'alang'ala na unaenda mjini. Cheki mimi nilivyoenda mjini. Huko mtaani huko naambia kuna mijidada kibao ilikuwa inanikataa. Baada kuutupia golden uniform. Dada mwenyewe kajire, oh jamani mnyalo nilikuwa nakupenda jamani, kipindi kile nilikuwa nakutania tania tu, hii jezi ni hatari.
Sasa hivi ipo serious.
Yaani inawaka waka kweli kweli. Na hapa nimeenda juzi kule kwa Makonde na Ngwida kule wapi kule Lindi kule na Ruangwa kule. Unaambia Makonde unakuja mbio namna hii, kisa jezi hiyo inawaka jezi namna hii.
Wanakukimbilia wewe.
Yaani jezi unaambia afu usiku labda kwa mfano giza likitimia, jezi inawaka namna ina vimulimuli ndani yake hii jezi.
Hauna haja ya tochi.
Nimetochi ya nini yenyewe inawaka. Chumbani kwenyewe ukilala unasema hii umeme umerudi kama ulikatika. Unaona umeme umerudi. Kumbe jezi hiyo, jezi za Yanga ni hatari, sio upande wa pili kule kwa watoto wa Mudi.
Bwana, mnakwenda kucheza mchezo wa pili leo baada ya kuwabomoa tuseme Namungo eh? Leo mnakwenda kucheza dhidi ya Coastal Union katika uwanja wenu wa nyumbani wa KMC.
Kwanza napenda kuwashukuru viongozi wa Yanga kuukimbia uwanja wa shamba la bibi aka Uhuru kule. Maana wakati msimu wa 2026-27 tulishatangaziwa kwamba mitoto ya Mudi na sisi hapa tukopo pale shamba la bibi. Lakini baada ya kupigika pale na wale nani wale, ile timu tuliokuwa tumeialika pale nani pale kwenye wiki ya mwananchi, Tukatathmini wewe, tukaona huu uwanja huu na tunataka tutangaze ubingwa mpaka mtoto wa Mudi akimbie, huu uwanja huu hautufai.
Wale Dukongo wale.
Kweli mimi mwenyewe nikatikisa ile miwani siku ile. Nikaona sio kweli. Huu uwanja mtoto wa Mudi ashaunyeaga au kauloga mpaka yeye mwenyewe kajiloga, ndio maana hata yeye mwenyewe mechi ya kwanza kapasuka. Viongozi Yanga walipokuja kumtangaza Aziz Ki, mzee wa blockbuster one missile.
Factor.
Nimekwambia viongozi wa Yanga kaona bora turudi hapa hapa. Sasa tumerudi kwenye uwanja wa nyumbani Jangwani 5 Square. Alafu za ndani kwamba nimeshaanza nani viongozi wa Yanga wameshaanza kuorganize na manispaa ya Kinondoni. Huu uwanja unajua wale KMC hapo poromoka daraja. Kwa hiyo uwanja huu bila Yanga wangekuwa wanataganjiwa tu hapa. Sasa wana organize ili mradi huu uwanja tuuchukue sisi, na tukiuchukua sisi hapa pale mlangoni tunaweka bango kubwa Jangwani 5 Square. Pale napo tunaweka Jangwani 5 Square. Kule tunaandika yani welcome to Jangwani 5 Square. Uwanja tunaona hata mabati ya kijani kijani.
Kwa hiyo mnataka kujimilikisha.
Kwanza wewe niambie sasa, sipokuja kucheza Yanga unafikiri kweli? Si watakuwa wanataga njiwa tu hapa. Huu uwanja wa kwetu sasa hivi.
Coast mnawaambiaje bwana?
Hawa kosi kwanza kilichomnyoa mtoto wa Mudi na yeye mwenyewe kinakwenda kumnyoa. Kilichomnyoa na Mungo na yeye mwenyewe kinaenda kumnyoa. Kwanza kitakachomponza nguo zake zile. Yaani kiangalia kile kijola chekundu. Aya, naona toto la Mudi hili hapa. Nakumbuka mambo ya Zanzibar kule, nakumbuka mtoto wa Mudi kilichomponza like. Unajua sisi na jezi nyekundu. Ala
Mna uadui mkubwa.
kwanza mimi jezi nyekundu kwangu mimi haramu. Sasa nikionaga kijola chekundu naona Mungu wangu toto la Mudi hili hapa. Mimi najua kosi na toto la Mudi. Shamba la bwana ile mbuzi wa bwana ile pipa na mfuniko. Ndio maana hata vijezi vyao vinafanana. Kwa hiyo huyu kitakachomponza rangi yake, acha nije nimbufue na mwenyewe pia. Na hakikisha katika michezo mitatu huyu lazima na mwenyewe aache ndala, aache shati. Yule wa Jumaa ngapi nani JKT Tanzania leo nilokabidhi ubingwa kwake pale. Huyu naye lazima aache shati, aache ndala. Pamba Jiji lazima aache shati, aache ndala. Alafu msimu huu naona katika misimu yote ambayo nitakwenda kutangaza ubingwa ni msimu ambao wa mapema mapema. Unajua kwa nini? Kutangia wameleta zile wanaita nini? Kamera nini zile
Zile video support zile.
video supporter zile. Nimeona kuna jitu mpaka sasa hivi unaambiwa mechi mbili, kadi nyekundu mbili na zote zimetokana na ile nini ile video supporter. Sasa hapa bado havijatokea vile vipenalty vinavyopenaga hiyo.
Kiongozi wao alisema ataenda kuandika barua bodi ya ligi.
Ili zitolewe. Mimi nataka zibaki kwa sababu kuna mtu anapenda sana vigoli vya penalti. Sasa hii unaona hata goli la Pamba jana pale. Yaani bila video support pale, ile ngoma ilikuwa imeshapetwa ile. Au kwenye ile kadi nyekundu ile alompiga mtu kipepsi pepsi kikoka koka pale, bila ile video support goma mtoto mmoja alikuwa akachapeta pale, lakini ile pale pale kujiridhisha kala umeme hata kule wapi kule. Kule Bukoba kule unaona video support imemsaidia refa pale, bwana njoo ucheki huku, kwenda kucheki, huyu anatakiwa apewe umeme. Kwa hiyo angalia video support inasaidia kweli kweli. Ukimwona mtu yoyote anasema video support hatuitaki, huyo kashazoea magoli ya chakubanga chakubanga na pila gimbi pila kombolela.
Wewe bwana, tukutane baada ya mechi.
Bwana, waambie watoto wa Mudi, shoga yake ili toto lake Coastal Union kilichomnyoa mtoto wa Mudi na yule na Mungo, huyu naye anakwenda kunyolewa. Bwana Tasha shata tasha ndala. Karibu uwanja Jangwani 5 Square, wazungu wanapenda kuita welcome, lazima nimpe izekiwa kwa Kiswahili dawa hiyo.